Watoto watatu wenye ulemavu wamefariki dunia kufuatia bweni lililokuwa kwenye kituo maalum cha Buhangija Manispaa ya Shinyanga kuteketea kwa moto, huku wengine 29 wakijeruhiwa. Akitoa taarifa juu ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janeth Magomi amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo kwenye kituo hicho mara baada ya bweni walilokuwa wamelala watoto 32 kuungua, huku chanzo cha moto huo hakijafahamika.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linafanya uchunguzi wa tukio la moto uliotokea katika kituo cha kulelea watoto walemavu kilichopo Buhangija, Manispaa ya Shinyanga. Tukio hili lilitokea jana usiku tarehe 23 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 5 za usiku na kupelekea vifo vya watoto watatu wote wa kike ambao ni walemavu wa macho ambao ni wanafunzi katika shule ya msingi Buhangija. Kituo kilikuwa na jumla ya wanafunzi 163 ambao siku walilala bwenini kwa sababu wapo wengine ambao ni day scholars wanaokwenda na kurudi. Walemavu wa ngozi albino wapo 77. Katika tukio hili mali mbalimbali za wanafunzi zimeharibika ambazo bado thamani yake haijafahamika.
Nao baadhi ya walimu na walezi wa kituo hicho wameeleza namna walivyopambana kunusuru watoto hao.
Mwanangu anasoma hapa, leo ni mwaka wa 3 yupo hapa. Anaitwa Catherine Paulo. Ana ulemavu wa macho. Nimekuja kumtafuta, lakini sijapata uhakika alipo mpaka sasa. Nikiulizia naambiwa hawakumuona wakati wanaokoa. Nimeongea na mke wa mwalimu ambaye anamfundisha na pia anayefahamiana naye na wanamfahamu. Ananiambia tu pole, lakini hasemi kama mtoto yupo au hayupo.
Majira haya yametokea mnamo saa 4:10. Mlezi aliyekuwa bwenini na watoto alisikia tu harufu inayoashiria kwamba kuna kitu kinaungua, lakini kutazama juu akaona ni moto unashuka. Hapo hapo akaanza kutoa watoto nje huku akipiga kelele. Askari waliokuwa doria nao wakaungana pamoja naye pamoja na raia wengine kuokoa watoto. Ndani ya bweni hilo walikuwemo wanafunzi 32 walio katika viwango tofauti vya mahitaji. Wasioona walikuwa wanafunzi 11. Miongoni mwa hao 11 tumepoteza wanafunzi watatu wa kike, kiitwa Catherine Paulo wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 10, Karen Maega wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 9 na Miriam Limbu wa miaka 11. Wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi walikuwa 18, wote wamenusurika, na wanafunzi viziwi walikuwa watatu na wote wamenusurika. Lakini athari ni kubwa mno, maana jengo lote limeteketea, vifaa vya watoto, vifaa vya kujifunzia, magodoro, mashuka, kila kitu, hakuna ambacho tumeokoa. Ikiwa ni pamoja na chumba cha nesi ambacho anatunzia madawa na vifaa mbalimbali vya kimatibabu, makabati, meza, viti navyo vimeteketea.
Waliotangulia kuja kufanya uokozi walipata shida sana, ukizingatia tuna wasioona wamo humo, viziwi na wale walemavu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana, hata walio ambao wameokolewa, mlezi alifanya kazi kubwa sana.
Taharuki kubwa kwa watoto. Basi tukaanza kushughulika. Ninashukuru sana jeshi la zimamoto, waliwahi kufika mapema sana, wakatusaidia, ndio maana tukaweza kulidhibiti swala hilo la moto kwa muda angalau. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tuliweza kuokoa watoto wengine, na wengine ambao waliweza kufariki, basi ni mipango ya Mungu, hatuna namna.
Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.